Na kesho itakuwa miaka 22 kamili toka nitoke kazi. Mimi nilijikita hasa kwenye kampuni ya ranchi ya taifa ambayo bahati nzuri mwakilishi yuko hapa, lakini nitazungumzia mambo ya zamani. Hizi kero za wafugaji nazijua zote kwa sababu mimi zimenipata. Sasa mbinu ya leo ilikuwa kutafuta namna ya kushughulikia hizi kero za wafugaji. Kuna mtu mmoja hapa katibu mkuu Kijazi alieleza tutafuga hawa ng'ombe mpaka lini, mpaka wafikie lengo gani? Kwenye miaka 70 na kitu ng'ombe wetu alikuwa milioni 12. Sasa wanasema karibu milioni 19 kwenda 20. Tutaenda na hii trend mpaka wafikie milioni ngapi ndio tuseme hii ndio stable herd yetu ya taifa? Ndio maana serikali, naomba ni review kidogo mambo ya zamani. Mwaka 68 serikali ilikuwa imeona hii mapema sana, ikawa imeanzisha mpango wa ranch iwe kama nuclear ya kupata ng'ombe bora na mbegu bora kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima ili wa improve quality ya mifugo yao, na walikuwa wanapata madume kutoka kwenye ranches na sisi tununua zingine kutoka Kenya na nini, na tukaanzisha vituo vya AI ili tupate mbegu hata kutoka Ulaya ambayo tunazitaka kwa ajili ya kuimprove stock zetu, pamoja na ng'ombe wa maziwa. Ikiwa imeanzisha vile vile mashamba ya maziwa kama Utegi, Kikulula, kuzalisha mitambo wale wa Chotara, na ilifanya kazi na wakulima na watu wengine walipata faida. Sasa mimi nilikuwepo kwenye panel fulani wakati wanazungumzia haya mambo, wakati walikuwa chini ya NDC, walisema sasa mifugo ni mingi na uwezo wa ardhi tulionao ya kuchunga ni ndogo, na jinsi inavyoenda tunapata shida, tutafute outlet ya hizi ng'ombe, tufanyeje ili iwe stable, tusianze watu kupigana kwa ajili ya malisho na vitu namna hiyo. Wakasuggest tuwe na slaughterhouses Shinyanga kwa sababu ng'ombe nyingi, na Mbeya. Na bahati nzuri kwenye safari nilikuwepo, walikuwepo vile vile wazungu wa planning, walikuwa wanatembelea mashamba kuona ile excess crops ambazo zinaharibika kwa ajili ya kukosa preservation kama njegere, mbozi na nini. Ndio wakasuggest kwenye serikali pawe na small industries kwenye vijiji, wao wanafanya mazao yawe na shelf life ndefu kuliko kuharibika embe sijui na vitu namna hiyo. Ndio ilikuwa hivyo. Sasa basi, kuhusu mifugo naomba niwakumbushe kwa wale ambao hawakuwepo. Mwaka 74 kulikuwa na drought kali, ng'ombe walikufa na ilikuwa ni hatari, ng'ombe kwisha wote, na hasa upande wa kaskazini na magharibi. Sasa ndio wakati ule serikali iliamua, silikuwa zamani huwezi kupita kijijini au unaweza kupiga mshale, unaenda wapi kusio kwako. Iliamua kwamba Mtanzania ni free kwenda popote na ng'ombe zake wasibugudhiwe. Ndio maana ng'ombe wakaanza kutoka Mwanza, kutoka Kateshi, wanaanza Ruvu, wanaenda Songea, hata sehemu ambayo ilikuwa hamna ng'ombe wakawa wameona ng'ombe. Ndio ilikuwa sababu ya watu kuanza kuhamama, ilikuwa ile njaa ya mwaka 74, kwa sababu ilikuwa West Kilimanjaro, mjumbe mmoja nimeona alikuwa bado mdogo, ilikuwa ng'ombe ananunua shilingi 20, anatembea nayo kwenye kiti kile, anaanguka na kufa. Hata sisi nilikuwa kwenye ranch pale, tulikuwa na ng'ombe 7,000, ili tuhamishe tuwapeleke sehemu ambayo mvua imenyesha Ruvu na Mkata, wakabaki ng'ombe wachache. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa chanzo za watu kuanza kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa watu wasioelewa. Na hii ilikuwa ni wizara, wakati ule Dr. Maida ndio alikuwa Director of Veterinary Services, alitoa hiyo directive, maana watu waliambiwa kwa nini ng'ombe anaenda huko. Sasa ili kuponya, kwa sababu wote ni mali ya taifa, wakaruhusu watu kwenda popote. Sasa ng'ombe walipokwenda kule wameanza kuzaana, wanaongezeka, watu wanapata kupata ng'ombe zaidi. Shida ni offtake wa zile ng'ombe. Tufanyeje ili tuwe na stable herd ili baadaye ng'ombe wafika umri fulani wanauzwa au wanaenda kwenye bucha. Alafu kitu kingine baki karibu ilikuwa ile Tanganyika Packers. Ng'ombe zilikuwa zinauzwa Tanganyika Packers. Alikuwa mzungu mmoja alikuwa ni manager pale, alipoondoka sijui alisabotage, akaenda akawaambia wazungu kwamba ng'ombe wa Tanzania wana magonjwa, alafu wakaleta na magonjwa mengine kule Shinyanga, wakaangusha ile 33 FM ambayo tulikuwa hatuna.
Kwa hiyo akaenda kwa lobby, tukakosa market Eastern Europe, maana wanachukua Bifex, walikuwa wanachukua hapa Tanzania, na kiwanda kiwa kinafanya kazi ile ikawa vizuri sana, ikawa kiwanda kimekufa, tukaanza kusindika matunda. Kwa hiyo ikawa ile mtiririko wa offtake ya ng'ombe zetu ikawa ni hamna. Sasa hivi tunaanza kuungana kwa sababu ya malisho, ndio tutagongana, lakini tuwe na policy kama wizara ilipendekeza pale mwanzo, ingawa sasa naona sio wamesahau kusema sema mambo ya zamani. Chain ya kufuga ng'ombe wafike wapi, wauzwe wapi, ili offtake ione na wale wanaozaliwa, ili stable herd iwepo na to improve quality ya mifugo yetu kwa kuongezea uzalishaji bora, kama vile ulivyoanza ile Masai Range Commission. Silikuwa napata madume, alafu wamejenga mabwawa kule Serengeti na wapi, mpaka sasa ulikuta ng'ombe borani kama wao walikuwa kule Masai wanazalisha wachotara wazuri. Sasa wewe uzao ni chotara, alafu mfuge vizuri, pengine kwenye malisho bora ambayo mmehifadhi na kuyaboresha, utapata ng'ombe wazuri, na pawe na sehemu ya kutoa wale ng'ombe, kwa mfano hizi butchers au export, wakubaliki. Na sehemu za export ni lazima ziwe disease free, na wataalamu mko hapa. Hawezi kukubali kama na FMD na nini mpeleke ng'ombe nje, hawakubali. Kwa hiyo ndio mambo ambayo itachukua wote sisi wafugaji pamoja na serikali iangalie hii, sio tukawa tunauana bure, wakati hiyo hiyo mali ni yetu, tunaweza kumanipulate ikatusaidia na tukazidi kusonga mbele.